Mambo vipi Mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Moja ya wanamuziki ambao ulipewa nafasi ya kuperform siku ya jana ni nguli wetu wa mziki wa Bongo Flava Alikiba. King Kiba ni msanii pekee ambaye anaongoza kwa kuwa na sauti nzuri sana nchini Tanzania, ambayo ni kipenzi cha wadada. So siku ya jana alipata nafasi ya kuperform na wimbo aliyoperform jana katika siku ya usiku wa tuzo za TMA, yani Tanzania Music Award. So Alikiba aliweza kuperform wimbo wa Utu. Kama ninavyojua wimbo wa Utu ulikuwa ni moja ya hit song ambayo ilihiti sana nchini Tanzania. So alipewa nafasi hiyo akaperform. Watu wengi sana waliweza kufurahishwa kutokana na Alikiba alivyokuwa fundi wa kufanya live performance. Hasa viongozi wengi wa kiserikali walikuwepo pale, na pia wasanii wachekeshaji pamoja na wanamuziki wenzie waliweza kufurahia namna Alikiba alivyo perform wimbo huo wa Utu. Ukizungumzia wimbo wa Utu, ndo wimbo pekee ambao uliweza kuhiti sana mwaka jana hapa nchini Tanzania. Kipande hicho cha live performance ambacho alikifanya Alikiba siku ya jana kimekuwa kisambaa sana katika mtandao wa Instagram. Watu wengi sana wameweza kumpost Alikiba kutokana na alivyo perform katika siku ya jana katika usiku wa tuzo za TMA. So watu wengi sana waliweza kupendezwa na namna Alikiba alivyo perform wimbo wa Utu, na wimbo wa Utu uliweza kutrend sana katika mtandao wa TikTok na Instagram. Warembo wengi sana waliweza kujichukua na waliweza kubeng nao. Hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kabisa kuwepo katika chaneli yetu, kuiangalia chaneli yetu ya. Pia usahau kushusha comment sehemu ya comment section, na pia kama ukipenda zaidi unaweza ukashare ili uweze kuwafikia watu wengi sana. Tukutane wakati ujao. Chao.